Karibu, hii ni Chapa za Leo, bado tukiwa katika Morning Trumpet, tunaangalia magazeti mbalimbali ambayo yametufikia kwa siku hii ya leo.
Gazeti la Mwananchi, habari kubwa ikiwa inasomeka Ndugai ang'aka wabunge waliotimuliwa Chadema. Yeye anasema anaponda mchakato uliotumia Chadema kuwafukuza wabunge 19 wa viti maalum. Asema wataendelea kuwa wabunge, labda wenyewe watangaze kujiuzulu. Zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi.
Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi ikiwa inasema mama aisimulia mahakama baba alivyombaka bintie. Kwa undani zaidi ikiwa katika ukurasa wa 6 gazeti hili la Mwananchi.
Mzazi wa mfungwa wa ugaidi aiangukia serikali, zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Mwananchi. Hapa habari picha ikimwonyesha Humphrey Harrison Polepole akiapishwa kuwa mbunge baada ya kuteuliwa, na ni kiapo ambacho pia kilihusisha uapishi wa mbunge mwingine Riziki Lulida katika mbele ya spika jana, Naam.
siku ya jana hiyo. Miaka 41 bila chanjo dawa ya ukimwi, ikionyesha hapo idadi ya 200 ikiwa ni idadi ya watu wanaokadiriwa kupata maambukizi mapya ya VVU kwa siku, huku kati yao 80 wakiwa ni vijana.
Watu 171,257 ni vijana wenye balehe wanaokadiriwa kuwa wanaishi na virusi vya ukimwi nchini, huku kundi ambalo lipo katika hatari ya kuambukizwa ni vijana wenye umri kati ya miaka 15 hadi miaka 24. Na kwa undani zaidi tutaliongelea baadaye katika Shajara na Hoja Mezani.
Mezani. Habari nyingine katika gazeti la Mwananchi inasema serikali yaeleza utata ajira za walimu, ikiwa kwa undani zaidi katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi.
Mama aisimulia mahakama baba alivyombaka bintie. Ni habari ambayo utaipata zaidi katika ukurasa wa 6 wa gazeti la Mwananchi. Baada ya gazeti la Mwananchi tuangalie gazeti lingine sasa, gazeti la Nipashe. Wenyewe wanajiita Mwanga wa Jamii. Wameandika nini katika ukurasa wa mbele siku hii ya tarehe 1 Disemba 2020?
Habari kuu katika gazeti la Nipashe ikiwa inasema mapya sakata wabunge viti maalum Chadema, hoja yatolewa kuwasaka walioshiriki hujuma, Ndugai aibua mengi, kina Mdee kuzungumza siku ya leo. Ikiendelea hivyo katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe.
Wapo baadhi yao wakiwa wanaonekana hapa: Esther Matiko, Sophia Mwakagenda, Salome Makamba, Halima Mdee, Esther Bulaya na wale wengine. Hao ni baadhi tu ya wale wabunge ambao waliapishwa, wabunge wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Habari nyingine ikiwa nasomeka serikali yaanika sababu kasoro majina kwenye ajira za walimu, habari ambayo inapatikana zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe.
Mengine yaliyomo ndani ya gazeti la Nipashe ikiwa ni siku ya ukimwi, nasema msiache ARV kwa madai ya kuokoka, ujumbe unasema hivyo. Ndani zaidi katika ukurasa wa 5 gazeti la Nipashe.
Muuguzi kortini madai kuomba rushwa ya shilingi 200,000 kwa mgonjwa. Muuguzi huyu ameingia matatani akituhumiwa kudai shilingi 200,000 kwa mgonjwa. Zaidi katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe.
Jela miaka 2 kumkata viwembe mtoto wa kambo, ikiendelea katika ukurasa wa 3, ukurasa wa 8 gazeti la Nipashe.
PM amaliza mgogoro wa ardhi huko Kilosa. Waziri Mkuu amemaliza mgogoro wa ardhi huko Kilosa. Zaidi katika ukurasa wa 3 utajua hilo zaidi, na tunahitimisha hivyo katika gazeti la Nipashe. Tuangalie sasa gazeti lingine, habari ambazo zimechukua uzito wa juu ni gazeti la Mtanzania, ambapo habari kuu inasomeka Spika Ndugai asema Mdee wenzake ni wabunge halali.
Amuonya Mbowe, amtaka akumbuke kipigo cha kina Bulaya wakimfuata gerezani, wabunge wote kupangiwa kamati ndani katika ukurasa wa 4.
Hii habari ambayo inaonekana
Imeonekana katika magazeti karibia hili na tatu sasa.
Magazeti yote ambayo tumeyasoma, hii habari imechukua uzito wa juu zaidi. Leo ni siku ambayo lile kundi la wabunge 19 wa viti maalum walisema watatoa kauli yao ama msimamo wao kuzungumzia sakata hili saa 5 kamili Asubuhi utakuwa unazungumza na waandishi wa habari.
Wa viti maalum kutoka Chadema
Kwa hiyo bila shaka baada ya hapo basi tutajua nini ambacho kinaendelea katika sakata hili.
Habari nyingine, afungwa jela kwa kosa la kumchana wembe mtoto, ikiendelea hivyo katika ukurasa wa 3, pia ikiwa imeonekana katika magazeti kadhaa ambayo tumepata kuyapitia.
Na hata habari ambazo ulitusomea leo Hilda, kule Kigoma. Haya, Profesa Swai ataka utafiti dawa za kisukari, habari ambayo inapatikana inaendelea katika ukurasa wa pili. Na nyingine ile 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 tumeona.
Serikali yataja kasoro ajira za walimu 13,000 ndani katika ukurasa wa 4, pia ikiwa imeonekana.
Haya, mbunge ataka madalali waondolewe kwenye saruji. Zaidi katika ukurasa wa 7 ndipo ambapo inapatikana zaidi habari hiyo.
Ndivyo gazeti la Mtanzania linavyoeleza kwa siku ya leo.
Nyingine ni za kimichezo na burudani ambazo Kennedy atakuja kuziongelea zaidi.
Kennedy
Tuangalie gazeti lingine ambalo limechukua uzito wa juu zaidi, ni gazeti la Uhuru, ndilo ambalo tunaliangalia muda huu. Habari kuu ikiwa nasomeka, bunge bado linawatambua Halima Mdee na wenzake 18. Spika Ndugai asema Mbowe, Mnyika hawana ubavu wa kuwavua ubunge, bainisha tatizo ni baadhi ya vyama vya siasa kuwa kampuni ya mtu binafsi, alani vitendo vya ukandamizaji na udhalilishaji dhidi ya wanawake katika jamii. Maneno hayo ya Spika Job Yustino Ndugai.
Wasomi wanasiasa waunga mkono kauli ya Dr. Bashiru. Kufahamu zaidi ndani katika ukurasa wa 2 gazeti hili la Uhuru. Lakini pia mbaroni akituhumiwa kumuua mkewe apata dawa ya utajiri.
Naam, serikali yatangaza kiama kwa walimu wapya waliogushi sifa za kitaaluma. Ndio yale yale tulikuwa tunazungumza. Mwalimu amepangwa kwenda kufundisha hesabu
Na pia katika vyeti vyake alieleza pale, anasema inawezekana katika vyeti vinaonyesha amesoma masomo ya sanaa, alafu katika kuomba kazi anaandika pia na sifa ya kufundisha somo la hisabati au somo lingine.
sanaa
Kwa hivyo
kwenye yale maombi yale ya kazi. Haya, kampuni 13 za uwekezaji kutoka Austria zaja kutazama fursa zaidi katika ukurasa wa 8.
TAKUKURU yaja kivingine, yaanza kuwashughulikia waajiri wasiopeleka michango NSSF katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru kwa siku hii ya leo.
Na tukiachana na gazeti la Uhuru sasa tuangalie gazeti lingine, gazeti la Majira, habari ambazo zimechukua uzito wa juu kabisa. Habari kuu hapa ikiwa nasomeka Spika Ndugai apigilia msumari kuapishwa Mdee na wenzake 18.
Asema ni wabunge halali, yanayoendelea Chadema hayamhusu kupangiwa kamati, amshukia Mbowe onyo wanaokejeli shughuli za bunge, ikiendelea katika ukurasa wa 4.
Mfanyabiashara kesi dawa za kulevya aomba kuachiwa huru. Pia TAMISEMI yafafanua dosari za ajira 13,000.
Wazee
Habari ya TAMISEMI inapatikana zaidi katika ukurasa wa 4, na hii pia ya mfanyabiashara kesi za dawa za kulevya aomba kuachiwa huru inapatikana zaidi katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira.
Wazee Chadema da waunga mkono uamuzi wa kamati kuu, ikiendelea hivyo katika ukurasa wa 4. Lakini wenyeji halmashauri wenye viti halmashauri miji ya Manyara waahidi neema katika ukurasa wa 3 gazeti la Majira ikisema hivyo.
Naam, gazeti la Majira ndilo ambalo linaweka ukomo katika chapa za leo kwa siku ya leo. Naitwa Good Luck, niko na Hilda, bado tuko nawe kwenye Morning Trumpet.